Wamefanya vibaya sana kwa sababu hawajawa na uhakika yule jamaa hakuiba, sio mwizi. Yaani kosa lake tu kusimamisha, yani kama tunafuatana hapo mbele yako, wewe ukawa umeangusha mzigo, mimi nikaja nyuma, sikujua kwamba wewe ndio uliangusha mzigo. Ndio nikaja nyuma nikainama niokote hiyo pochi, huo mzigo. Ndio sasa wananchi wakaja sasa, yule aliyeangusha akarudi. Baada ya kushtulia akarudi kuona pochi yake imeanguka. Kitendo cha kusema mwizi sasa ndio watu wenye hasira kali.
Tukio mimi nilikuwa napita barabarani kwenye shughuli zangu huku, nikakuta kwamba kuna kiringi ya watu hapa, ili kuangalia nilikuta moto unawaka.
Na moto ulikuwa ni moto wa aina gani?
Moto ilikuwa ni petroli imechanganywa na moto wa kibiriti.
Na kulikuwa chunguza sababu ilikuwa ni nini?
Sababu wanasema kwamba ni mwizi. Mimi nilisikia kwamba ni mwizi, ni mwizi. Lakini baada ya muda kidogo kwamba walikuja wamemshikilia mtu wakaja naye hapa. Katika kuongea pale walipata mwafaka, wakaamua kuzima baiki, baiki ilizimwa. Kwa hiyo moto ukawa umeishia hapo.
Je, huyu mwizi amepatikana au hajapatikana?
Sijui kwamba alikuwa mwizi au sio mwizi. Kwa sababu mimi nilikuta kinachowaka ni pikipiki. Mwizi sikumuona anaiba wala sina uhakika kwamba aliiba kweli au hajaiba. Mimi nawashauri kwanza wananchi wasio wanajichukulia sheria mkononi, kwa sababu kuna vyombo vya sheria ambavyo vinafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kuchukua, yani kufanya hiyo kazi ambayo kwamba yani kwanza wanafanya kazi ambayo haiwahusu. Kuingilia kazi ambayo kwanza ni ya polisi, kuchoma chombo cha mtu moto, ujue ametafutaje, amekusanya shilingi ngapi ngapi, amefanya kazi gani, kinalea watu wangapi. Kama ni mwizi unatakiwa uhakikishe kwamba kama ni mwizi umemkamata anaiba, hiyo hapo inaitwaga kwamba ukifanya kwamba hiyo hapo inakuaga kama ni bahati mbaya, amekufa bahati mbaya. Lakini kama umekuta chombo chake, chombo hakijaiba, aliyekuwa anaiba ni mtu. Mkamate mtu anaiba, fanya bahati mbaya, lakini utahukumiwa siku moja.
Yaani hilo tukio ilipotokea ni baada watu wamepita hapo wakaangusha labda pochi yao. Baada ya kuangusha pochi yao, ndio jamaa sasa akatoka na pikipiki yake. Alipotoka na pikipiki yake huko juu, ndio akaiona hiyo pochi hapo katikati ya barabara. Ikabidi asimamishe pikipiki, akainama aokote hiyo pochi. Alipoinama kuokota pochi, ndio sasa wakatokea wale sijui walioangusha pochi, wakaanza kumshambulia kwamba kudai kwamba wakasema ni mwizi. Ndio watu sasa wananchi wakaanza kumshambulia, kumpiga. Ndio sasa ilitokea hivyo sasa kupigwa jamaa, lakini aliokota pochi. Ndio chacho za kuchoma pikipiki yake.
Na waliomchoma pikipiki walikuwa ni wananchi au ni dereva toyo wenzake ambao wanapaki maeneo yake?
Naona kama ni wananchi tu, sio madereva toi. Sio.
Na baada ya toyo yake kuweza kuchomwa, kipi kiliendelea?
Kilichoendelea maaskari nadhani ndio wamekuja wakatuliza hiyo ghasia. Hamna kilichoendelea kingine. Wamefanya vibaya sana kwa sababu hawajawa na uhakika yule jamaa hakuiba, sio mwizi. Yaani kosa lake tu kusimamisha, yani kama tunafuatana hapo mbele yako, wewe ukawa umeangusha mzigo, mimi nikaja nyuma, sikujua kwamba wewe ndio uliangusha mzigo. Ndio nikaja nyuma nikainama niokote hiyo pochi, huo mzigo. Ndio sasa wananchi wakaja sasa, yule aliyeangusha akarudi. Baada ya kushtulia akarudi kuona pochi yake imeanguka. Kitendo cha kusema mwizi sasa ndio watu wenye hasira kali.
Pochi ilikuwa na hela.
Ilikuwa na nadhani kama ilikuwa na hela na hizi kitu kama hicho.
Sasa mimi sinaitwa yenyewe mnyama hapa hivi, alafu ni ile style ya waamuzi mkali, yani kama vile mara hii yenyewe wamejiongeza, yani kwa yani wamechukua maamuzi ambayo haeleweki mpaka kuchoma hiyo bike hapo hivyo. Yani kikubwa tu yani ni mara hii tu wamemtamani ule msela, afu ule msela hata sio anja yenyewe, yani ni ile style yoji tu.
Tukio zima lilikuwaje mpaka wakataka kuchoma pikipiki yake?
Yani tukio ni kama vile tu ule msela yenyewe ile amegonga maelekezo bajaji ya hivi, sasa ile msela anatetea life yake kutembea. Sasa ile amekimbia hivi, sino mara yao akapaniki akasema kama vile ameiba mazaga yeye huyo maza. Alafu sasa hata huyo maza hajachukuliwa kitu yoyote, ukiangalia msela yenyewe bike yake imeunguzwa hapo hivyo. Imekuja kwa style ovyo.
Je, huyu mama sasa alielekea wapi?
Yaani kikubwa si hataki kuelewa huyo maza yenyewe, si hajaona hata mahali alipoenda. Yeye yani yeye kapiga zake msele, sasa ndio huyo msele yenyewe sasa hivi yuko kwenye mahasara yake ipo hivyo. Wewe kama wenyewe huwezi lipa bike hiyo milioni asa, unaweza lipa milioni 2 hiyo asa, huwezi lipa kabisa. Yaani ni ile tu mara hii, yani wasijichukuliege maamuzi ile mbio mbio. Kuchukua ile maamuzi ambayo hayaeleweki yani.
Kuchukua ile maamuzi fulani kubeba baka bike ya mzela, baada muangalie kwanza nani ndo ameiba mazaga. Maana unajua muizi akiiba yenyewe mazaga afiki hata pale, yani afiki hata pale tayari maraia yenyewe ameshajaa. Lakini kiukubwa maamuzi hapa hivyo aliochukua imekuwa ni style ovyo kabisa.
Mimi ni Furaha Laiza kwamba tutuambie nani, yani raia wasiseme kwamba ni mwizi, sababu akisema mwizi atatayarisha nani, yani atafanya yeye auawe au achomwe kama jinsi alivyokuwa wanasema kwamba atamchoma, na sio mwizi. Kwamba jamii waambiwe kwamba wasiseme kwamba ni mwizi, kwa sababu atatayarisha nani, yani atafanywa kwamba atauawa yeye au achomwe na moto au achomwe na tairi, kwa sababu ni mwizi. Kwa hiyo waambiwe kwamba wasiwe wanafanya hivyo, kwa sababu itakuwa mbaya kwao.
Wewe kama dereva toyo una rai gani kwenye jamii kuhusiana na nyinyi madereva toyo?
Dereva toyo tuna kwamba sisi wa madereva toyo, kwamba sisi ambayo tunaendesha pikipiki tuendeshe kwa uangalifu sana, ili tuangalie yani tuangalie maisha yetu, tusipoteze maisha. Kwa mtaja mtu kama mwizi ni mbaya, kwa sababu atauawa, atakufa. Yaani yeye atakufa kwa tukio hilo ambayo sio nzuri.
Mimi naitwa Deus Kim.
Tukio lilikuwaje?